Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche, baada ya mahakama kuamuru mashahidi kesi ya Tundu Lissu walindwe ama wafichwe, wasionekane, watoe ushahidi wao kwa kificho. Umeelewa vizuri. So hiyo ni taarifa ambayo iliyowekwa na Mwananchi, ameichukua na ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pia na kuandika, mahakama za Tanzania kwa alama ya mshangao, kesi kubwa hii, zama za teknolojia hizi, nataka kuendesha kesi yenye hukumu ya kunyongwa kwa kuficha mashahidi? How? Kama mtu atakuwa kizimbani kutoa ushahidi akiwa na kompyuta, simu au ameandikiwa au hata AI inaongea, nani atamuona? Jambo moja kwa serikali ya Rais Samia Suluhu, kama amefungua kesi dhidi ya Lissu, leteni mashahidi wenu, kila mtu awaone, watoe ushahidi na dunia ione huo uhaini unaofanywa na raia mmoja peke yake. Hamtaweza kumnyonga Lissu gizani, haitakubalika. So ameandika hivyo John Heche kupitia ukurasa wake wa Instagram. Utakumbuka pia tumekuwekea hiyo story kuhusiana na mashahidi wa Tundu Lissu kufichwa, ambapo mahakama imeamuru wao wenyewe majina yao wasijulikane, hata rafiki zao wasijulikane. Umeelewa vizuri, kwa sababu za kiusalama na vitu kama hivyo. Sasa hiki ndicho ambacho kimeandikwa na John Heche kwa vile ambavyo amepokea maamuzi hayo ya mahakama ama amri hiyo kutokea kwa Mahakama Kuu ya Tanzania kwamba mashahidi kesi ya Tundu Lissu walindwe kwa maana ya wafichwe. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, na hiyo utakumbuka kesi ya uhaini, umeelewa bwana, ambayo kama Tundu Lissu akikutwa na hatia basi hukumu yake ni kunyongwa, lakini pia hii kesi haina dhamana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na Mahakama Kuu ya Tanzania kama ambavyo tumekuwekea hapo kwenye story iliyopita, lakini John Heche kwa upande wake ameandika hivyo. Umeelewa vizuri. So mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.